Ushaiona pastor mwenye yako na bibi mrembo? You guys have seen pastor mwenye yako na bibi mrembo. Kabla ya ubiri anakuja anasema, Aish, before nichape neno, nilikuja na mama who is also my wife, and my wife will be saying hi to you guys. Bibi yake anakuja, unajua bibi yake ni karembo. Praise the Lord church. Praise the Lord church. Okay, jifanyeni mko kwa kanisa hata kama ni ya Kanyare. Hallelujah. Praise the Lord church. Turn to your neighbor and mfanye. Thank you so much. This here, who is your pastor, is also my daddy and is our father. And thank you very much, daddy. Give them the word. Huyo pastor ako na bibi mre. Pastor mwenye bibi yako otherwise. Pia anakuja anasema, Bwana asifiwe kanisa. Nimekuja na tumekuja na mama. Lakini kwa sababu ya muda wacha ongee next Sunday. Makarao wa Kenya ni wase wa crazy sana. You know, ile shida makarao wa America wana face ni terrorism and crime. Makarao wa Kenya shida kubwa wana face ni media. Wanaogopa kamera. Makarao wa Kenya akiona media, hii ni station gani? NTV, wewe overlap, wewe overlap. Overlap. Now, makarao wa Nigeria kitu wanaogopa sana ni camouflage. Mwizi ameiba, ashakuwa mbuzi. Ako hapo anaambiwa, Ogbuju, you cannot do that now. You cannot steal and become all of a sudden you are a goat now. Ogbuju, come and face justice. Ogbuju ako tu hapo. Ah! Ah! Ogbuju, you cannot do that. Look at the CCTV. This is you running. This is you running. The next minute, it is a bag and a goat. This is you, Ogbuju. Come and face justice. Mpaka mama yake anakuja hapo. Ogbuju, come back, my son. We know that it's you, my son. You've changed yourself. We do not refuse now. But which goat is wearing a spectacle now? Ogbuju, if you are changing, remove spectacle. That is the biggest problem that is affecting Makarao. And let me tell you, right now, I'm at a point in my life where I'm happy because, not because I'm single, though that is part of it, but because I have great friends. Niko na mabeshte wa Gedho, mabeshte wa KU, and for the longest time, I've been striving nikuwe na mabeshte mababi. Niliwapata juzi. I'm holding them close to my heart. At least I have somebody who can call me my guy. Hey yo, my guy is out sleeping. Hey, you guy, you guy, you guy, you guy, man. Hey, you guy, you're nice, you guy, man. So nowadays, I hang out at Karen. The only thing that I miss is you spend the whole night na hakuna dem amefanya hivi. It's boring. It's very, very boring. Madem na machali wote wako wa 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 wa. Juzi, wait, wait. Juzi the other day nilitolewa na mabouncer kwa club hapa Karen kwa sababu nilijipata bahati mbaya niko hapa. Sasa hizo ngoma iko ni
Move your body out on the floor. Put your troubles aside and start living. Anybody can let go. Throw away all your problems, 'cause right now it's party time, girl. Don't feel out of place.
kile nilisikia tu bouncer amekuja. Eh, buda, buda. Eh, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Eh, watu wana complain siku safe eh. Uko na nani? Uko na nani? Buda, nilijiseti eh? Niko hapo, niko hapo. Mabeshte wangu mababi. Now, the best thing that I love about my babi friends is wanang'ang'ania bill. Wanang'ang'ania bill. Bill ishakuja unasikia, I'm paying. I'm paying. Watu watano wote. I'm paying. Yo, my guy, I'm paying. You guy, you guy. Mpaka mimi nikaona, inakaa vibaya, wacha pia mimi niingilie. I'm paying, bro. Bro, I'm paying, bro. Bro, I'm paying, bro. I'm paying, bro. Sasa, let me tell you, hiyo siku zote mara kama 50 sijai hata. Juzi mimi na ujinga yangu nikaanzisha. I'm paying, bro.
You didn't hear me, bruh. I said I'm paying, my guy, bruh. And then they were, man, okay, bruh, man, it's early, bruh. It's okay, bruh. It's all right. Guys, I knew it, guys. I got you, my guy. I got you. I said, I'm paying attention. Nobody is ricing our drink, bruh. Nobody is ricing our drink, bruh. Hatutaekewa mchele, bruh. Make some noise for the guy with the name that you use every day. Wapi kelele ya Wi-Fi? Wi-Fi.
Thank you, DJ. Thank you, DJ. You're looking amazing. To all the beautiful ladies, say, oh. Timafisi, woo. Hey, mafisi. Everyone is in yellow. Unajua, mnakaa kaa basi. Sasa Churchill akidecide akae hapo, unadhani wamefungua dirisha. But sijui kama unajua wale watu wanakupiganga story, mtu ako na story tamu, lakini anacheka throughout the story. Sasa zile amedecide sasa jicompose. Anakuambia the most captivating part of the story, lakini shida inaendelea kucheka. Ati bro, sijakwambia kitu. Sasa kuna father fulani akabeba mtoi kwa kichwa na alikuwa anatembea. Sasa shida kulikuwa na shimo hapo mbele. Sasa vile alifika pale lakini sasa heri huyo bro. Kuna buda fulani, ule buda ameunga, si unamjua? Kuna alikuwa anatembea kwa ploti, kumbe kulikuwa na polisi ameshika rungu, lakini hakuwa amevaa uniform. Sasa ilifika pale buda kienda kacha. But do you know what? You know, when God was creating people, kila part ya mwili ilikuwa na kazi yake. Part kama mdomo, mdomo ni ya kucheka. Lakini kuna watu wanatumianga mdomo vibaya. Wanacheka na mwili alafu wanatumia mdomo kama sigh of relief. Ati but you know, uwizi ni kitu mbaya. Mi sipendi uwizi because they take away something that you own, which is not good. You feel so bad. But kuna uwizi zingine uanga zinaku wewe mwenyewe unacheka. Sijui kama ushaitoka job, like personally, umetoka job umefika kwa nyumba unapata umeibiwa kila kitu mpaka carpet. Ukiingia hivi unadhani umesimama kwa balcony. Unachanganyikiwa hadi bado upige nduru unaanza kusifu huo mwizi. Ati ai, leo umenipata. Ai, hii hakuna kitu ningefanya. Mpaka kuna time ya kula ugali. But you know, heri waizi wa nyumba kuliko waizi wa town. Waizi wa town wanakuanga na confidence. Ushaibiwa na mtu na toroki. Hadi mwenyewe ukimwangalia unaona aibu. Sasa bahati mbaya macho yake na ipatane, unaanza ku apologize. Apole. Sasa unapata amekuibia smartphone na umebaki na mulika mwizi. Na ndio huyo anaenda polepole ukimuona na huwezi fanya kitu, una decide umpigie. Ati alo. Ni mimi umeniibia sahi sahi. Nakuona bado. Nilikuwa naomba kama unaweza niangushia SIM card naweza furahi. Thank you, that was my time and I love you all. Comedian Wi-Fi.